Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Siku ya jana tulikuwekea video inayoelezea kampeni inayoendeshwa na digital platform ya Apple Music ambayo makao yake makuu yako Marekani, na katika kusherekea mwezi wa Afrika wameungana na mastaa mbalimbali wa Afrika kutoka katika nchi tofauti, huku kila mmoja katika nchi yake akipewa nafasi ya kuandaa playlist ambayo ina original, ina asili ya muziki wao. Ina maana kila mwanamuziki ambaye alipewa nafasi ya kuandaa playlist katika nchi yake ameambiwa aandae playlist ambayo ina asili halisi ya muziki wao. Hapa namaanisha kwa Tanzania, Alikiba ndiye msanii aliyechaguliwa na kupewa nafasi hiyo ya kutengeneza playlist ambayo imebeba nyimbo chache ambazo zitakuwa ndani ya playlist hiyo, na nyimbo hizo ziwe nyimbo ambazo zimebeba Bongo Flava halisi. Yani hapa zile ngoma za mapiano ambazo zimeachiwa na wasanii wa Tanzania hazina nafasi. Alikiba alipewa nafasi ya kuandaa playlist ambayo imebeba muziki halisi wa Bongo Flava. Nadhani nikizungumza muziki halisi wa Bongo Flava unajua namaanisha nini, kwa kuwa Bongo Flava ina asili yake. Sasa Alikiba alifanya hivyo, lakini ambacho kimewashangaza wengi, na si kushangaza tu, wengine wanafurahia hichi ambacho Alikiba amekifanya, ni kwamba katika playlist ambayo Alikiba ameiandaa kuna mastaa mbalimbali kutoka Tanzania, lakini kuna baadhi pia au wengi ambao wametoka kwenye lebo ya WCB. Nadhani tukizungumza wengi, wingi unaanzia kwenye mbili. So Alikiba katika hii playlist yake ameingiza wasanii zaidi ya wawili kutoka pale WCB Wasafi. Star muziki wa Bongo Flava Alikiba ametengeneza playlist yake katika hii campaign ya Origins ya Apple Music, na katika hiyo orodha ambayo hiyo playlist ambayo ameitengeneza Alikiba, kuna wasanii kutoka WCB kama Diamondplatinumz. Ni msanii kutoka WCB ambaye Alikiba alimweka kwenye hiyo playlist, lakini pia Mbosso yumo na Zuchu, Official Zuchu pia ni moja kati ya wasanii ambao Alikiba aliwataja kwenye hii playlist ya Origins campaign ya Apple Music. Na kwa upande wa Diamondplatinumz, Alikiba alitaja African Beauty ambaye Diamondplatinumz amefanya na mwanamuziki Omarion wa kule Marekani. Lakini pia kwenye upande wa Zuchu alitaja Fire, kwa upande wa Mbosso alitaja For Your Love ambayo amefanya na Zuchu na huyu hapa. Hizo ni kwa upande wa wasanii wa WCB ambazo Alikiba alizi-include katika hii playlist yake. Lakini kwa upande wa mastaa wengine wa hapa hapa Tanzania ambao walichaguliwa na Alikiba na kuwekwa mondani ni Harmonize, Rayvanny, Official Nandy, Marioo, Kayumba na Darasa CMG. Hao walitajwa na King na kuwekwa kwenye playlist ambayo imebeba nyimbo chache zenye halisi, yenye asili ya Bongo Flava. So ni kuombe baada ya kunisikiliza, subscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa mbalimbali ili tuwe pamoja zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.